Asante. Bila kupoteza muda, itifaki imezingatiwa. Wananchi wa Bukoba Manispaa au BK British Kingdom, mambo, sura yangu sio ngeni kwenu, kweli uongo? Nilikuja hapa na dokta wa ukweli, uongo kweli? Nikasema chagueni dokta wa ukweli, acheni kuchagua dokta wa magumashi, dokta wa kichina china. Ndio ametufikisha hapa tulipo leo. Bahati nzuri, naitwa SuzanKiwanga, mwenyekiti wa chama mkoa wa Morogoro, mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikiongozana na ndugu yangu Conchesta Lwamlaza, nadhani mnatupatapata bungeni, na mjumbe wa kamati kuu taifa. Nimekuja hapa kusimama mbele yenu nikihamasisha wanawake pia. Wanawake sisi ndo tunaobeba mimba miezi 9, tunajifungua kwa uchungu mkubwa, lakini sisi wanawake ndo wa kwanza kuweka serikali ya Chama cha Mapinduzi madarakani. Uongo kweli? Lazima tukatae, tunaliangamiza taifa. Vijana mnashabikia sana mageuzi, hamjiandikishi kupiga kura. Uongo kweli? Na hata baadhi mliojiandikisha mnauza vitambulisho wakati wa kupiga kura. Uongo kweli? Hiyo ni hatari, mnaliangamiza taifa. Matokeo yake ni nini? Ni kila ninachosema useme kazi ya CCM. Kuuza wanyama twiga, kusafirisha nchi za nje wakiwa wazima, kazi ya nani? Kuacha pembe za ndovu zinasafirishwa wakati kuna vyombo vya usalama, kuna polisi, kuna jeshi, zinaenda kukamatiwa Hong Kong, kazi ya nani? Kuleta umaskini ni kazi ya nani? Kushusha bei ya kahawa ni kazi ya nani? Kuahidiwa meli kubwa wakati wa uchaguzi, lakini hewa ni kazi ya nani? Watanzania wa kanda ya Ziwa kula mapanki badala ya samaki wenye nyama nono, kazi ya nani? Kutoa elimu duni ni kazi ya nani? Kuchangisha watu bila kuwasomea mapato na matumizi ni kazi ya nani? Vijana kukosa ajira ni kazi ya nani? Kina mama kujifungua bila kupata vifaa ni kazi ya nani? Wazee wameambiwa matibabu bure, lakini wakienda hospitalini hawana dawa, kazi ya nani? Na usemi mnaosema, mpende akupendaye, asiyekupenda achana naye. CCM inakupenda. Sasa nilimwambia Kamanda Lwakatare, leo hali yangu sio nzuri, unipe dakika chache nizungumze, lakini nawaambia hivi, rushwa kazi ya nani? Ufisadi kazi ya nani? Nyi vipi? Kwa nini mdai maendeleo? Kwa nini mimi mtoto wa maskini leo sijaja na ile gari yangu, ni mtoto wa maskini kabisa kutoka Ifakara Kilombero. Nimeingia kwenye siasa, kura mlizopiga mwaka 2010 kumpigia mbunge aliyegombea hapa wa CHADEMA na kura nyingine Tanzania zikaunganishwa, tukapata wabunge 25 wa viti maalum wa CHADEMA. Nilivyokuwa mbunge, nilivyoapishwa, nikaambiwa mtoto wa maskini, tunakupa mkopo wa milioni 90 upate gari ya uhakika. Tunakupa mkopo hadi shilingi milioni 200 kama unaweza kujenga nyumba au kufanya kitu chochote. Mtoto wa maskini, ile hela inatoka wapi? Ni kodi zenu wa Tanzania, lazima muwe na hasira. Ni kodi zenu. Hata mimba inalipa kodi, maiti inalipa kodi, mgonjwa analipa kodi, mzee maskini unalipa kodi, omba omba unalipa kodi. Wananchi wana akili timamu, wanakuwa wakali kudai maendeleo kwa sababu wanalipa kodi.
Lakini leo wananchi wa Bukoba wakiona wamewekewa lami wanaona ni hisani. Mmechelewa. Leo kupata dawa hospitalini mnaona hisani, kumbe ni kodi zenu. Serikali ya CCM inakusanya kodi, inaenda kufanya anasa. Watanzania wanabaki maskini. Kasirikeni, kodi mnalipa. Kila unaponunua vocha umelipa kodi, ukinywa chai umelipa kodi. Kila 1000 unayotumia shilingi 200 inaenda kwa Kikwete kama kodi. Dai kodi yako kuleta maendeleo. Hii mnachekacheka na nyani, mtavuna mabua. Hiyo 200 niliyokuambia niliyokopeshwa mimi, hiyo milioni 90 niliyokopeshwa mimi ni kodi yako wewe Mtanzania. Mshahara wangu ni kodi yako wewe Mtanzania. Posho tunazolipwa ni kodi yako wewe Mtanzania. Ndio maana tukisimama bungeni, wale wanaoniona nachangia bila shaka, naikemea serikali ya Chama cha Mapinduzi, si baba hiki, kwa sababu najua ninachokifanya bungeni. Nachagua mbunge kama Kagasheki, atawazungumzia nyinyi wananchi wa Bukoba. Ameshakuwa waziri, ameshakuwa serikali, hana nafasi ya kuwatetea wananchi wa Bukoba. Uongo kweli? Yeye kazi yake kujibu maswali magumu kutoka kwa wabunge mahiri kama wa CHADEMA. Ndio maana akisimama Conchesta moto, akisimama Kiwanga moto, akisimama mbunge wa CHADEMA moto. Hata siku Conchesta akanitupia mpira, bwana zungumzia viwanja, nikazungumzia viwanja wanavyopora wananchi wa Bukoba na kulipwa hela duni, na wao halmashauri wanauza kwa bei juu. Kazi yetu.